Esmo Milanzi kwa ripoti hiyo kuhusiana na kimbunga Hidaya ambacho mwishoni mwa wiki hii Jumapili tuliambiwa kimeondoka, hakikuonekana tena. Kwa sasa tuendelee na EATV saa 1 ambapo wananchi wa vijiji 11 wanaoiunda jumuiya ya uhifadhi wa eneo la msitu wa Isawima wilaya ya Kaliua huko mkoani Tabora wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kudhibiti vitendo vya kikatili vinavyodaiwa kutekelezwa na vijana wanaojulikana kama wanamgambo wa jumuiya hiyo, ambapo matukio kadhaa yamekuwa yakiripotiwa ikiwa pamoja na matukio ya ubakaji, vipigo, mauaji pamoja na kufyekwa kwa mashamba ya wananchi wa eneo hilo. Hii ni ripoti ya mwenzangu ikieleza zaidi.
Mgogoro huo unakadiriwa kudumu kwa zaidi ya miaka 4 ukihusisha kupishana kwa maslahi yaliyopelekea kuasisiwa kwa jumuiya inayojulikana kama Isawima. Jumuiya hiyo inadaiwa kuanzishwa kwa kuhusisha vijiji 11 vilivyochangia katika eneo la ardhi lenye ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 1800 kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi kwa wananchi. Waathirika wa mgogoro huo wanataja vitendo vya kikatili vilivyosababisha wengi wao kufilisika na kupitia maisha magumu.
Basi mishale ya saa 4 nikaona rundo la watu. Unajua huko nyumba zimeshaanza kuwaka huko mashariki mashariki. Mume wangu alikuwa yumo ndani, nikamwambia wewe toka uone watu hapa wamefika na huko nyumba zimeungua. Akaniambia sawa. Ile anatoka tu akanishika. Akasema nyinyi ndio tunawapendaga namna hii. Wakanilaza hapo, wakaniambia inua miguu juu, nikainua nimelala chali. Nikainua ile miguu juu, akaanza kuchapa miguu. Akamwambia hamna huyu. Shika mguu huko na wewe shika mguu huko. Wakanitantamua miguu. Nikawa naona wanatoka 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 mpaka nikafuta fahamu. Walipofika wale watatu fahamu ikaisha. Nina watoto 6. Ndani ya wale 6 mmoja ndio wakamuua. Nimebaki na mmoja, nilizaa kwa operation. Baada ya kunikanyakanyaga hivyo ndio ile uvimbe likawa limezidi. Nikapelekwa hospitali, nikaenda nikapasuliwa, akatoa ile uvimbe limezidi kama kilo 3 hivi. Kumbe alikuwa mtoto mmoja. Akaniambia huyu alikuwa ni mtoto mama. Pole sana maana walinipasua na jijua hivi hivi.
Yani serikali yetu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kwa kweli kwetu ni adui wakubwa sana. Hata mpeleke shida ya namna gani, unatishiwa kukamatwa. Sasa utafanyeje baba? Mwaka mmoja tulipeleka ikaonekana kwamba wakatutishia kutufunga na wenyewe, si mnawaka mnalima kwenye reserve, tukaacha. Oh.
Huu mgogoro unatokana na hifadhi ya Isawima. Hifadhi hii ya Isawima ilianzishwa na wananchi. Ni vijiji 11 vilikaa. Baada ya kukaa vikapendekeza kwamba tuwe na eneo la akiba ambalo litasaidia kwa matumizi ya baadaye kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa baada ya kuwa tumefanya hivyo, baadaye wakateua watu wa kusimamia hili eneo ambalo sasa ndo hawa Isawima. Hao wamekuwa wakisimamia kwa muda, na baadaye ikaonekana kuna udhaifu, wakawakaribisha hawa watu wa TAWA. Basi hawa watu wa TAWA wakaingia, na baada ya kuingia wakaweka mipaka yao ambayo haikuwa ni makubaliano na wananchi. Pakawepo utaratibu wa kuhamishwa wananchi. Wananchi wakafukuzwa kwenye maeneo yao na mashamba yao. Basi ikaonekana wananchi hawana sehemu ya kukaa, lakini pia hawana sehemu ya kulima, na pale mgogoro ndipo ukaanzia.
Vile vijiji vinakusanya fedha karibia milioni moja, bilioni 1 na milioni 300. Tunazisomewa kwenye mikutano. Hapo zile bilioni 1 na milioni 300 tulikubaliana tutaweka 20% kwa kijiji kipate 20% na kwa mkurugenzi apate 20% na asilimia zingine zinazobaki ziwe za kiofisi. Hakuna kinachofanyika, ila tukilalamika mnajisikia kutuletea mifuko 20, 30 kwenye vijiji. Sasa hiyo ni haki? Nikakamatwa tena kwa mara ya pili, nikapelekwa polisi, nikapewa kesi ya kubambikiziwa kwamba mimi nilikuwa na njama za kutaka kuchoma kituo cha polisi. Mpaka sasa, mwandishi wa habari, kesi hiyo iko mahakamani inaendelea.
Kufuatia changamoto hiyo, tuliupata wasaa kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Kaliua ambaye ameanza kwa kusema hakuna mgogoro wote unaoendelea kwenye maeneo tajwa na kusisitiza mwananchi yoyote ambaye anasema amepigwa ama kubakwa apeleke ushahidi.
Wangeleta ushahidi hapo ofisini ili tuweze kuwashughulikia hao wanaowapiga kwa kuingia maeneo ambayo sio ya hifadhi. Lakini kama wanaingia kwenye hifadhi, sasa hiyo ni kesi nyingine. Ila kama wanaonewa waje ofisini tuweze kuchukua hatua, kwa sababu sisi tuko hapo kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na mwananchi yeyote ambaye ana Changamoto tunamsikiliza. Kwa hiyo sasa wanakuambia wewe kwamba wamepigwa wakati kwangu hawajafika, hilo ni tatizo. Waje ili tuweze kuchukua.
Naam, asante kwa ripoti hiyo, na bila shaka mamlaka husika watalishughulikia hilo. Bado tuna utajiri wa habari na punde tu tutarejea kuendelea na taarifa nyingi ambazo tumekuandalia. Asante pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kutoka Nyang'hwale Geita. Asante pia kwa wengine wengi ambao wanatufuatilia kutoka maeneo mbalimbali, vijiji mbalimbali.